Akiongea wakati wa kukabidhi madawati hayo, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amesema fedha za utengenezaji wa madawati hayo ambayo ni milioni 1,200,000 kwa awamu zote mbili yamegharimu zaidi ya shilingi bilioni 6, ikiwa ni utekelezaji wa dhana ya kubana matumizi iliyofanywa na mfuko wa Bunge, na kwamba wanufaika wakuu kwa awamu ya kwanza ni mikoa 15 sawa na majimbo ya uchaguzi 155, huku Dar es Salaam pekee ikipokea madawati 5370.
Mkoa wa Njombe majimbo 6, madawati 3222. Mkoa wa Mbeya majimbo 7, madawati 3759. Mkoa wa Songwe majimbo 6, madawati 3222. Mkoa wa Rukwa majimbo 5, madawati 2685. Mkoa wa Katavi majimbo 5, madawati 2685. Unguja majimbo ya uchaguzi 32, madawati 3200. Pemba majimbo 18, madawati 1800 na Tanga majimbo 12, madawati 6444.
Kandarasi ya utengenezaji wa madawati hayo ilikabidhiwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama vikiwemo vya SUMA, JKT na magereza, na kutakiwa kuhitimisha zoezi la utengenezaji wa madawati hayo ifikapo Julai 15 mwaka huu, ambapo hadi sasa ni madawati 60,000 pekee yaliyokwisha kutengenezwa, kasi ambayo ni dhahiri imeonekana kutomridhisha Rais Dr. John Magufuli.
Haingii akilini, na mimi nasema kwa dhati kabisa bila unafiki. Na mimi nilikaa JKT mwaka mzima tutengeneze madawati machache kiasi hiki, wakati tunaichukulia hii kama fatiki, kama operation. Niwaombe wakuu wa magereza, JKT, CDF huko hapa, chukueni hii kama jukumu la haraka.
Rais Dr. John Magufuli amesema sekta ya elimu nchini ilikuwa ikikabiliwa na ukosefu wa madawati zaidi ya milioni 1,400,000, ambapo uwepo wa fursa ya elimu bure inayoigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 18 kwa mwezi imefanya kuwa na ongezeko la udahili wa wanafunzi kwa mwaka 2016 kufikia asilimia 84, huku pia akitumia fursa hiyo kuzipongeza wilaya zaidi ya 71 zilizofanikiwa kumaliza tatizo la madawati nchini.
Hadi sasa hivi zaidi ya madawati milioni 1 sawa na asilimia 88 ya madawati yaliyohitajika kwa shule za msingi na asilimia 95.5.8 yaliyohitajika kwenye shule za sekondari yamepatikana. Kwa hiyo kwa shule za msingi tumebakiza asilimia 11.2 na kwa shule za sekondari tumebakiza asilimia 4.2.
Meya wa Dar es Salaam Mheshimiwa Issa Mwita na mbunge wa Ilala Mheshimiwa Musa Zungu, pamoja na masuala mengine, wamepongeza juhudi za serikali za kuboresha sekta ya elimu, jambo ambalo litafanya wanafunzi kusoma katika mazingira rafiki tofauti na miaka 10 iliyopita.
Mheshimiwa Rais, ni kushukuru sana kwa jambo hili unavyozidi kulitilia mkazo. Nina imani kwamba siku za baadaye unajielekeza kutoa maelekezo juu ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, kwa sababu kinachoonekana kwa sasa watoto wamekuwa wengi sana katika shule zetu za msingi.
Mheshimiwa Rais, jimbo hili lina shule 24 za shule za msingi, wanafunzi 20,148. Tuna upungufu, Mheshimiwa Rais, mpaka hii leo wa madawati 600 tu. Mheshimiwa Rais, jimbo letu lilijipanga miaka mingi. Mfuko wa jimbo huu ambao serikali unautoa, tumeanza kushughulikia madawati miaka 5 iliyopita.
Wakati serikali ikitenga mabilioni ya fedha kugharamia elimu bure Tanzania, uwepo wa madawati utasaidia kuweza kuwafanya wanafunzi wa Tanzania kuishi katika mazingira ambayo ni rafiki wao kupata elimu, ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kutoa mazingira bora kwa kila mwanafunzi wa Tanzania kama hawa walivyokaa.
Kutoka Karimjee, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.